Nacho kikao cha sita cha Baraza la Mazingira la Umoja wa Mataifa UNEA kimeanza rasmi leo katika makao makuu ya shirika Umoja wa Mataifa linaloshughulikia mazingira UNEP hapa jijini Nairobi. Akifungua rasmi kikao hicho, mkurugenzi mkuu wa UNEP Inger Andersen amesema kuna umuhimu wa kushirikiana ili kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Waziri wa Mazingira Soipan Tuya ametoa wito kwa ulimwengu kuungana katika kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea kushuhudiwa kwa sasa. Kwa upande wao, wadau wamesisitiza haja ya kusukuma ajenda ya kimataifa ya mazingira na kutumia vyema ahadi zilizotolewa kuafikia lengo hili. Kongamano hili pia litazingatia jinsi ushirikiano wa pande tofauti unavyoweza kusaidia kukabiliana na madhara na athari za mabadiliko ya hali ya hewa, uchafu wa mazingira miongoni mwa masuala mengine.
We have made special attention under the presidency's leadership to the multilateral environmental agreements. Recall, please, that for 52 years, these multilateral agreements in large part have rolled off the UNEP conveyor belt. And it's really important that we don't slice this thing so thin that we lose the connectivity and the indivisibility between climate, desertification, biodiversity, the ozone layer, chemicals, and so much more.
The world will be looking to us here in Nairobi this week to renew hope. And hope we must provide as we consider the 17 draft resolutions guided by the overall theme of UNEA 6, effective, inclusive, and sustainable multilateral actions to tackle climate change, biodiversity loss, and pollution. We are accelerating the transition of our country's linear waste management system into circular economy.